Tumetimiza andiko hili Jehova, tunaomba ya kwamba maombi haya yakafike mbele zako kama manukato katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, kusiweko na mfalme wa Wajemi atakayezuia maombi haya, kusikuweko na mfalme wa Wajemi Bwana atakayediresha maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Jehova, maombi haya yakapate breakthrough kwako, maombi haya yakapate upenyo mbele zako, na maombi haya Bwana yakawe manukato katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa ni kwa sababu mwema. Kipindi kilichoko mbele yetu Bwana tunakikabidhi mwako mikononi. Mtumishi wako atakaposimama, mtumishi wako atakapo Bwana simama mahali hapa kulileta neno lako Baba yangu, ukamtumie tu kama chombo katika jina la Yesu Kristo. Asante maana wewe ni mwaminifu, asante maana hakuna kama wewe, asante maana unaenda kutenda. Baba, pokea sifa, pokea hata na utukufu. Asante maana wewe ni Jehova. Tunalibariki jina lako Yesu, tunaliinua jina lako maana umestahili. Baba, pokea sifa, pokea hata na utukufu. Unaweza ukainua hiyo mikono yako juu ya kichwa chako, kapigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri zaidi ya hayo. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Naomba ukae nikwambie tu kitu. Amen. Asante sana waimbaji na wapigaji vyombo, Mungu awabariki. Mtumishi wake Bwana, mama yangu na mwenzi sana. Tangia nimjue kwangu amekuwa wa baraka sana kwangu, na kuna kitu nimejifunza kwake. Mama kuja, njoo tu. Kuna kitu nimejifunza kwake. Mwambie mwenzako nimejifunza kitu. Hata kama amevaa white, hata kama amevaa nguo gani, hata kama inakaa ya pesa ngapi, yani kuna kitu nimejifunza kwake. La Yesu Kristo, natangaza mafuta mabichi juu yake, natangaza neema iliyokuu katika maisha yake sasa katika jina la Yesu Kristo. Mtumie Bwana kama chombo katika jina la Yesu. Pokea sifa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.
Bwana asifiwe kijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni Esther Ziki unayenijua kama mwimbaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini aliye ndani yangu si Esther Ziki. Bwana asifiwe. Na chakula hiki si cha kiroho, si cha kimwili bali ni cha kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba usikize hili neno kama kijana. Kama kuna mnenaji wangu wa Kiswahili, Mungu ambariki. First Samuel 17:45. Ama nisome yenye nimekram kwa akili. Maana Biblia pia imelala kwa akili. First Samuel 17
Samueli wa kwanza 17
45.
45 nitasoma. Maandiko yanasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti.
Nataka usikize kama kijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni Esther Ziki unayenijua kama mwimbaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini aliye ndani yangu si Esther Ziki. Bwana asifiwe. Na chakula hiki si cha kiroho, si cha kimwili bali ni cha kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba usikize hili neno kama kijana. Endelea.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu.
Kwa sababu Daudi alizijua siri za vita kuzishinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliangalia uwezo wake ni mdogo sana kwa yule Mfilisti. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfilisti kwanza alikuwa mfalme, lakini Daudi yeye alikuwa si chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa kwa maarifa kama kijana, Bwana asifiwe, alizijua silaha zake za kushika ili ampige ama mshinde Mfilisti ni kumtegemea Mungu. Na ndiposa akasema, wewe unanikujia kama mfalme, wewe unanikujia kama binadamu, wewe unanikujia kama mwenye vyote. Uko na silaha, uko na panga na visu, uko na pia kila aina ya poison ya kunimaliza, lakini haujui aliye ndani yangu, maana aliye ndani Bali aliye ndani yangu ni mkuu anayeweza kushinda vita zote. Pamoja na udogo wangu kama kijana, bado nitakumaliza kwa aliye ndani yangu. Pamoja na aliye kijana unayeniona kama mdogo, mwenye nyama ndogo na mifupa, nitakumaliza kama mfalme. Haijalishi wewe ni rais, haijalishi wewe ni gavana, haijalishi uko na nguvu na mamlaka, haijalishi uko na pesa nyingi, mimi peke yangu na Mungu wangu nitakumaliza tu. Hauna ujanja, maana ninajua siri ya mizizi yako, nitakung'oa tu. Haijalishi umbali wa mizizi yako, mimi nitakung'oa tu. Haijalishi upana wa maendeleo yako, haijalishi ukubwa na wingi wa mali yako, mimi kama mimi, aliye ndani yangu ni mkuu zaidi ya vyote vilivyoko.
Yes. Yes.
Endelea.
Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu.
Siku hii Bwana atakuwa mikononi mwangu, ili ujue pia mimi Mungu amenipa uwezo na mamlaka. Nitakuwa pamoja na uchochole wangu, nitakuwa pamoja na tumifupa twangu. Mimi kama single lady, kama single mother, mimi kama kijana nisiye na kazi, bado niko na silaha moyoni mwangu ya kukumaliza wewe. Endelea.
Siku hii ya leo nitakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Marafiki wa Daudi walikuwa wanamwangalia huyu Esther Ziki mwenye akicheza anacheza bila viatu. Atamweza kweli? Atamweza Ruto kweli? Bwana asifiwe. Lakini hawakujua siri zake. Wale mnaandika, andikeni hii. Usitake adui ajue mambo yako. Wale mnaandika, kuwa mtu wa siri, usieleweke eleweke sana. Ni wangapi wananiona online? Wengine wanafanana viguguta, lakini unaita hivyo baby, uko handsome. Iko chungu lakini na meza. Ukidekeka dekeka vizuri. Na mimi nami nijisikie kuendelea na kale kautamu ka kukudekeza, si ndio? Maana wakati wa maneno matamu nasikia upendo hauna makosa na hauna kasoro. Wakati wa maneno matamu na kuambia hata niwe na deni ya milioni 2 wala sahau kabisa. Upendo ni mtamu dada, mapenzi ni matamu. Bwana asifiwe. Ni matamu baba, si ndio? Vile vile ambavyo ukiheartbreakiwa unasikia uchungu, utamu nao ni mwingi mpaka unaua. Kisoma Biblia vizuri, mapenzi yalikuwa matamu sana kiasi ya kuwa wengine wangekufa kwa sababu ya tendo la ndoa. Ndio Mungu akapunguza. Kwa hiyo kama uko innocent, kama uko true, kama bado wewe ni yule mwenye aufeel bwana ya mtu jirani juu amevaa kanyasa na brush pale kwa gate, you know what is meaning of love. Love is not sexy. Mbona nimeenda sana? Nimefika huko mbali sana. Ninafika mahali mpaka nataka kutoka nje ya neno langu. Love si kwa sababu ya pesa. Love can open some doors. Love can change some situations. Love can make you look glow. Watu wengi wanasema, wacha nitaongea wakati mwingine, sitaki kuwamalizia yote alafu nikose siku nyingine ikose nyingine, lakini hili lilikuwa limeandaliwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Janja fulani, kwa sababu ndoa ni somo lisilo na mtihani, lisilo na jibu, lisilo na mwalimu na lisilo na decision maker. Kwa hiyo usikubali kuzikwa na ubumuazi wa kutoelewa mambo. Bwana asifiwe. Usiogope sana, kwa sababu wasichana wengi hawaoleki kwa kukunja kucha. Labda mungekaa kama mimi kupiga pindu, yule bwana wangu asingeniona. Anatafuta msichana kichaa. Kama wewe unapiga pindu hivi ni sama swala kupiga pindu. Kama wewe unapiga sama swala hapa huko mto wa Jordan uko vipi? Yes. Unajifanya mtakatifu. Unashindwa sasa huyu na mimi mwenyewe ni msanii anaweza kujiintroduce mbele za watu. Kwa sababu watu siku hizi wanaoana na nyota. Mi mwimbaji, wewe ni members of parliament. Umeshazoea kwa kamera nami nishazoea kwa kamera. Naweza make fun of you na nikakosa kuumia. Unaona mahali popote pale. Kama pastor mwingine alikuwa anapenda kumuita bibi yake ana meno kama nguruwe. Na ukweli ana meno kama jembe shoka. Lakini kwa sababu alikuwa ni bibi ya pastor wetu, tulikuwa tunavumilia, lakini tutatoka mmoja mmoja tukienda tukichekea kwa ukuta na chooni. Mpaka viti vitaisha hapo kanisani. Akaja akagundua akauliza, kwa nini nikisema hivi baada ya dakika 5 kanisa haina watu? Acha kujificha kucha. Hakuna cha good characters kwa love. Characters zako good, ekea wazazi wako. Dada, naona una sura ya innocent. Hakuna cha innocent. Fatuma mbaya kweli, lakini vitobosha vinafanya David hataki kuondoka. Wewe unasugua rika taka taka taka. Mungu kumbuka David nilikuwa nampenda. Kumbuka venye alikuwa ananilipia token. Kumbuka, lakini haivunjiki kwa sababu ya vitobosha. Huyu Fatuma anajua siri ya kumshika David. Kama usijui siri, hata uwe na silaha, upewe silaha gani, huwezi shinda. Huwezi uwa huyo Goliathi. Uwe na pesa kiasi. Asifiwe. Bwana asifiwe. Nasikia sauti yangu peke yake. Bwana asifiwe. Simameni kidogo. Simameni kidogo. Msaada wangu hakuna aliye kama wewe.
Tunakushukuru Jehova, tunakushukuru maana umetenda. Jehova, tunakushukuru maana tumekuona. Tunakushukuru maana Bwana umetenda kwa mara nyingine. Jehova, ni wewe unatenda kila siku. Ni wewe uliyetenda jana, ni wewe umetenda leo, ni wewe utatenda hata kesho. Yesu Kristo. Baba, tunakupenda. Yesu, tunakupenda. Tunakupenda Jehova. Tunakupenda Mfalme. Yale umeyatenda ni wewe. Pokea sifa na utukufu. Baba, asante kwa sababu ya kipindi hiki cha neno. Jehova, asante. Umesema katika maandiko, mwenye masikio atasikia. Na ukaendelea ukasema ya kwamba tusiwe wasikiaji tu, lakini Bwana tukawe watendaji wa neno lako. Tupe neema ya kulitenda neno lako. Kamtumia Isaya katika Isaya katuambie tuendelee kujifunza. Baba, tunatamani kujifunza kutokana na neno lako. Asante maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tumeomba. Naweza inua mikono yako juu ya kichwa chako kapigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaweza ukaongeza na vigelegele, ukaongeza na shangwe. Haleluya. Amen. Ni wangapi wanasikia kubarikiwa kufikia hapo?